Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tumeonelea kwamba tusifanye haraka katika kueleza mauaji ya Sayyidina Uthman kwa sababu hatujamaliza. Na sababu ya pili ni lazima tujue kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Sayyidina Uthman akafanyiwa assassination au mauaji na mambo kama haya. Kwanza nataka kumzungumza huyu ambaye ameasisi hii fitna ambayo kwamba iliyosababisha kwenda kuuawa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Wanaitakidi Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba asli ya matatizo yote ambayo yalitokea na fitna ambayo kwamba iliyotokea ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Abdullah bin Saba. Ile grupu yake ambayo ameanzisha yaitwa Sabaia, yani imenasibishwa jina lake la Abdullah bin Saba, ambaye yeye ndio mnafiki mkubwa
Nimetumia simu niangalie kidogo.
baada ya yule mnafiki ambaye alipatikana wapi? Madina. Wote ni Abdullah hawa. Yule ni Abdullah bin Ubayya bin Salul, rasul munafiqin. Huyu ni Abdullah bin Saba.
Mpaka tununua hela.
Saba ni mji wa Yemen mkubwa ambao wanahistoria wakienda kule wanatembea. Katika Qurani kuna sura inaitwa Suratu Saba, na yule malkia ambaye alikuwa ndiye malkia wa Yemen alikuwa ametajwa mji wao wa Saba ambao ulikuwa na neema kubwa, wakakufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Kwa hivyo kuna sura yao hawa ambayo inaitwa Suratu Saba ya watu wa Saba.
Ina shida.
Sasa huyu Abdullah bin Saba anatoka huko Saba, bimaana kwamba atakuwa asili yake ni ya Kiyemen. Mamake ni Myahudi,
Bado hajaketi sawa, sijui tatizo.
yeye ni Myahudi, mama yake ndio Mhabasha. Mpaka kuna jina kwa vile ilikuwa tabia zake mbaya mbaya, yani na vile mamake ilikuwa mweusi pia wa Habasha, basi akaitwa Ibnu Sauda, yani kijana wa mama mweusi, yani akajulikana kwa jina kama hili au kwa lakabu aina hiyo. Huyu si sahaba bwana. Unajua kuna fununu wazielezo kwamba masahaba wameritaji bwana, masahaba wameritaji. Ahlul Makka wal Madina, Ahlul Makka wal Madina, Ahlul Hijaz, hawa ambao walelewa na Mtume si kigeugeu, mtu asikudanganye. Waliokuja kusilimu kwa juu katika Waarabu wa Yamama, wengine wakatoka Yemen, wengine wakatoka sehemu zingine za Basra na kadhalika, ndio walikuja kuritaji kwa baadaye, baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale ambao wasili Ahlul Hijaz walibakia ile ile na imani ambayo kwamba walikulia nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Abdullah bin Saba alikuwa ni mnafiki kwa sababu alikuja akasilimu wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, lakini adhhara islamahu wa abtana al-kufra, alidhihirisha tadhahir Uislamu wake akapiga shahada, lakini ndani ya imani yake ana ukafiri.
Ndio akaitwa mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye ana sura mbili. Kwa yeye akajitia kwamba yuko na Waislamu dhahiran, lakini kwa undani batinan kwamba yeye alikuwa na ukafiri. Kwa sababu huyu ndiye wa kwanza alianza kuenesha rumors au ishaat zinaitwa Kiarabu zile, au wishaya kuhusu ubaya wa Sayyidina Uthman. Kwanza alieneza ubaya wa Sayyidina Uthman. Huyu mnafiki vile vile hakueneza ubaya, akaeneza na ufisadi katika jamii. Sasa hizi diaya zake mbaya mbaya na maneno yake yaliyokuwa mabaya ndiyo ambayo ilipelekea, ni moja katika yale ambayo kwamba ilipelekea katika kuiharibu dini ya Kiislamu, dini wa dunia. Kwa hivyo jamani, ulimi ni mbaya shekhe, mara nyingine nashinda upanga. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, wal fitnatu ashaddu min alqatl, pafukapo moshi ndio penye moto. Kwa hivyo huyu alianza kufukafuka, akaanza kuwasha moto ambao ulienea, naweza kusema huu moto aliowasha yeye mpaka leo uko. Ndio haya madhehebu, asili ya madhehebu yaliyotoka sasa yameanzishwa kutoka wakati wake, tutawaelezea msije mkadanganywa, kwa sababu watu lazima wasome historia ya Kiislamu. Na hii fitna ambayo iliyotokea, Mtume Muhammad sallam alibashiri itatokea, na akambashiria Sayyidina Uthman kuwa wewe utakufa shahidi, lakini akamwambia subiri kwa udhia na balaa itakayopata, wala usireact vibaya, kwa sababu Mungu ashakuandikia wewe. Wajua, mara nyingine shari huzalisha kheri ndani yake. Mara nyingine ikitokea fitna mahali, kama ilivyotokea fitna ya Sayyidatuna Aisha ya ile hadithul ifki ya kuzuliwa urongo, Mungu asema la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msidhani kuna shari lakini kuna kheri ndani yake. Katika fitna ndio utampata mtu mkweli na mrongo, na utaweza kujua imani ya mtu na utajua huyu ni mnafiki au si mnafiki. Kwa hivyo hapa tupata faida, wallahu a'lam, ya kuwa moja katika tabia za kinafiki hupenda kueneza rumors mbaya mbaya. Hawa wamekaa kama nzi, hata ukamwekea biriani yeye atakwenda kwenye harufu ya mavi au kwenye mavi. Hawaoni mazuri ya mtu, wao wanaona mabaya. Ndio mpaka leo kuna watu wanaona mabaya ya masahaba peke yake, hawayaoni mazuri ya masahaba. Hizi ni fitna ambazo kwamba zimetiwa na muasisi aliyekuwa ni huyu. Hiyo ndio fitna ya kwanza, muasisi. Fitna ya pili au sababu ya pili ni kisiasa. Siasa tena hasa upande wa mali, ambao pia ni moja katika uliwasha moto wa fitna. Pengine kwa mawazo yangu, hata hizi siasa zetu ukiziangalia kwa vizuri za upinzani na serikali, lazima kuna hidden agenda, kuna mwana wa ndani ajuani Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ninavyojua mara nyingi huwa ni mamlaka na mali. Mara nyingi huwa ni mamlaka na mali. Wewe angalia, mara nyingi wanasiasa wakisha kupata cheo husahau zile ahadi zao, wakawasahau wale raia. Na si ajabu waweza kupita na Prado hata salamu asikusalimia. Sisi tulizungumza jana na kwamba Sayyidina Uthmani yeye mwenyewe alikuwa ni very rich, alikuwa ni tajiri yeye mwenyewe.
Na alikuwa na tabia ya kutoa. Kulikuwa hakuna mtu ambaye wakati wake alikuwa apenda kutoa zaidi ya Sayyidina Uthman. Sasa huyu Abdullah bin Saba katika uvumi ambao alioneza asema kwamba huyu Sayyidina Uthman, waliyadhu billahi min dhalik, huyu anatumia mali vibaya, ana corruption na ufujaji, kisha anachukua yale yale mali anakwenda kuwafaidisha famili zake na kabila lake. Kwa hivyo huyu hafai kuwa ni khalifa. Hiyo ni uvumi ambayo, kwa hivyo mambo mengine ya zamani yanafanana na mambo ya leo, ukiangalia kwa vizuri yafanana na mambo ya leo. Tena asema si kwamba tu achukua mali kutoka kwa Baitul Mali. Sisi twajua wazi Abubakar alikuwa tajiri, Sayyidina Umar alikuwa maskini, lakini alikuwa ni afifu, alikuwa ni mtu akijikinga na haramu. Hata siku moja Sayyidina Umar alikuwa mgonjwa, tabibu akamwambia chukua asali, akawa hana asali. Huyu ni khalifa. Khalifa la yamliku al-asala fi baitihi. Akenda akachukua asali katika Baitul Mali, akapanda juu ya mimbar, watu wako hapa, akaba jamaa, salamu alaikum, niko na dharura ya kutumia asali, in adhintum li fihi akhadtuhu wa illa fa alayya haram. Leo wangapi wanatumia maji mali ya serikali? Rais akienda nje, akienda nini, si mali. Yani serikali yetu ifika hadi imeshindwa kuwalipa wafanyaji kazi, kodi zote tunazolipa sisi raia. Hiyo ni picture ambayo utaipata ndani yake. Mkinipa ruhusa asali nitaichukua, msiporuhusa ni haramu kwangu. Wakamwambia chukua. Ndio akaenda akachukua, alipomaliza akairegesha. La ya Sayyidina Umar alikuwa hali isipokuwa wala alikuwa hataki mshahara, na ni haki yake alipwe kama president, ana haki ya kulipwa. Huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili, mtoto wake Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, alikuwa na ngamia moja very expensive. Ngamia alikuwa minalhali kabisa, mpaka ikawa ni talk of the day mitaani. Jamaa akaanza kusema no, mtoto wa khalifa ana ngamia ambaye ni kichapo, wanaitwa wale humuru ni'am. Ni kama leo kuwa na Prado au kumiliki gari ambalo kwa malaghai. Sasa Sayyidina Umar akamwona yule ngamia alivyokuwa mzuri na ni ghali, akauliza huyu ngamia ni wa nani? Akaambiwa huyu ngamia wa mwanao Abdullah bin Umar. Ah, mashallah, mwanangu ana uwezo namna hii. Akatoka akenda kwa mwanawe, akamwambia, mwanangu, kwa hisani yako na kuomba huyu ngamia niuzie mimi. Akamuuzia ni baba kwa bei ya rahisi. Akamwambia baba, mimi nitakupa. Akamwambia niuzie. Akamuuzia kwa bei thamani ya chini. Alipomaliza kumuuzia, akamtukua yule ngamia akaenda akamweka Baitul Mal. Sasa mtoto wake kakasirika, kijana yule amwambia, baba, mbona mfanya hivi wewe? Amwambia, samahani, nimefanya hivi kwa sababu ya gumzo la mtaani, kwamba wewe kila ukionekana wamiliki vitu maghali wanipa tuhuma mimi babako kwamba mimi natakuwa Baitul Mali ya Uislamu. Nikaona afadhali nimnunue mimi nimweke katika Baitul Mali ya Uislamu. Angalia uchaji Mungu hali gani watu walivyokuwa na kinai, nguo zake ilikuwa za viraka na yeye ndiye Amirul Mu'minin. Hakupatikana katika historia ya Kiislamu na baada ya Uislamu mpaka leo mtu ambaye alikuwa mwadilifu zaidi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko Sayyidina Umar, na msimamo wake ambao Ni msimamo wa haki, ndio akaitwa Faruq, alladhi farraqa baina alhaqi walbatil. Yatosha tu aliposilimu alimwambia Rasulullah, hii dini yetu si ya haki, tuamwogopa nani? Twende hivi sasa tukaitangaze dini. Hakuna kufichaficha. Uislamu ukatangazwa kuanzia kusilimu Saidna Umar, kaenda mpaka kwenye Alkaba, wakashikamana maandamano ya kutangaza la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mtume sala akamwita Faruq. Hawa ni watu wa kuchezewa, mpaka shetani akiwaona anakimbia. Strong. Hiyo itakuja wakati wake wa Saidna Umar. Hii ni kuonesha kwamba watu hawa walikuwa na ifa. Ifa nini? Walikuwa hawali mali ya haramu kabisa, hawatukui hata shilingi katika Baitul Mali. Leo yasikitisha sana, leo marais wa nchi kila mahali wakawa wanafuja mali ya umma. Kiwa governor apewa 1.2, 1.3, tenda zote anazo yeye per month. Mbunge apewe 700,000, 800,000, mbali allowance na nini. Kuna haja gani tena ya kuiba? Ya laiti tungepata kiongozi kama Magufuli angekuwa Muislamu, ya laiti. Na vile ndio alipokuwa Saidna Umar, alikuwa mali ya umma anafuatilia, na yeye ndiye alikuwa the last man kulala. Sasa ilikuwa ni kisiasa ya mali na fitna. Ni kweli kwamba Saidna Uthmani alikuwa akitoa mali, lakini mali yake kibinafsi mwenyewe, kwa sababu alikuwa ni rich, kisha alikuwa ni businessman kama tulivyozungumza jana. Sasa huyu Bin Saba alieleza rumors, angalia, ona watu wake, ona fulani, ona fulani, wote hawa walipewa na nani? Na khalifa. Ona mali ya umma inavyofujwa. La tatu katika fitna walitumia fursa ni kwa sababu Saidna Uthmani alikuwa ni mpole na alikuwa na rahma. Saidna Uthmani alikuwa ni mpole, alikuwa na rahma. Jambo la nne katika fitna ambazo kwamba aloeneza Abdullah bin Saba au Abdullah bin Saba, i'ta'u al-manasib ar-rafi'a li aqrabihi. Na baadhi ya Waislamu pia walikubali mambo kama haya, lakini mimi baada ya kufanya utafiti nimekataa upande mwingine. Ilikuwa nimekubali, sasa nimekataa. Asema kwa tuhuma alionayo Saidna Uthman ni kwa aliwapa vyeo vya juu, kama mfano gavana na zinginezo, aliwapatia jamaa zake peke yake. Asema kwamba Saidna Uthmani aliwaondosha vyeo baadhi ya wale viongozi ambao walikuwa ni watawala katika miji mbalimbali. Miji ambayo kwamba ilikuwa mikubwa, ilikuwa na watawala, ilikuwa ni miji 10, na hiyo ndio ilikuwa ulimwengu wa zamani: Makka, Al-Madina, Basra, Al-Kufa, Hims, Falastini na zinginezo. Ilikuwa ni miji 10 ambayo kwamba ilikuwa na magavana, walikuwa na watawala katika kupeleka mambo ya Kiislamu. Na alianzisha Saidna Umar baada ya Waislamu kuwa wengi ulimwenguni, akaweka makadhi na wafanyikazi na wanajeshi wa Kiislamu wanaangaliwa katika Baitul Mali ya Uislamu. Akaweka posta, akaweka nyumba za wageni, kwawekwa muhuri wa khalifa na mambo mengi ambayo alianzisha yeye. Hiyo nitakuja kueleza mbeleni kidogo. Je, ni kweli kwamba aliwatukua familia yake akaweka? Ni kweli, lakini ni ukweli ambao kwamba ndani yake kuna urongo. Katika lugha ya Kiarabu Kuna kauli huzungumzwa katika balagha, wanasema kalimatu haqqin urida biha albatil, na hiyo tumika sana leo. Baba aweza kumbomu rais wetu, ukaona ni kweli pengine kwamba sisi twapigania nini? Twapigania maisha magumu, mafuta yashuke, si ni kweli? Na hali zilikuwa ngumu mpaka wengine sasa nasikia wanakufa kwa njaa na mambo kama haya, ni kweli. Lakini swali yale yaliyoko ndani ni kweli? Ataka yeye atupigania sisi au apigania yeye, hatujui, wallahu aalam. Sasa msemo huu watu hutumia wengi, tena hasa kwa wanasiasa. Utamwona mtu amezungumza ukweli, lakini ndani ya imani yake hakuitakidi ukweli. Hapa nitakuja kushika kifungu kama hiki, lakini ukweli ni kwamba Saidna Uthmani ni kweli ameweka baadhi ya famili zake, lakini aliweka kwa asbabu. Kulikuwa na agreement baina yake yeye na baina ya Saidna Umar radhiallahu anhu. Saidna Umar katika wasia wake alimwambia wale ambao viongozi wa nchi ambao wa miji ambao naweka mimi, usiwaondoshe isipokuwa baada ya mwaka mmoja. Utamwangalia yule ambaye anastahiki na asiyestahiki, lakini kwa mwaka mmoja waache. Saidna Umar alikuwa yuona mbali. Sababu nini? Isilete conflict na tuhuma, waache wale wale. Leo ukipata kiongozi ukianza kuondosha watu wote ukaweka watu wako, watu watakufikiria nini? Lakini sisi tunasema kwamba masahaba walikuwa ni waadilifu. Makosa yamepatikana ya kibinadamu na vita vilitokea na fitna vilitokea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ashapanga. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, sikizeni kwa makini, walau shaa Allahu maktatalu, lao Allah asingetaka wasingepigana. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Sayyidina Uthman kwamba utauawa kwa fitna, manake nini? Mtume ashabashiri, ashapewa wahi kwamba kutatokea kadhaa, mambo ya ghaib, kutatokea kadhaa na kadhaa. Lakini ukweli ni hivi, Sayyidina Uthmani katika kuwapa viongozi katika kila wilaya mbalimbali alikuwa akiangalia kafaa, alikuwa kwa kitu kinaitwa Kiarabu kinaitwa kufu. Kufu nini? Hata Kiswahili wanatumia huyu si kufu yangu, wanasema hivyo. Kiarabu inaita kafaa. Kafaa nini? Ni mtu kupewa cheo akiwa anazo zile sifa na qualifications za kupewa. Japokuwa leo pia wako mawaziri hawastahiki kuwa mawaziri, hawakuqualify kwa kazi kama ile. Lakini Saidna Uthmani alikuwa hata kama ni ndugu yake, ni jamaa yake, akikuona kwamba wewe unao qualification au sifa za kiongozi, wao walikuwa wakiangalia dini na dunia. Ndio utaona kuna baadhi ya viongozi waliondoshwa kwenye mamlaka kwa sababu kulikuwa na mambo fulani au tabia fulani waliozifanya wakaondoshwa. Mtu wa kwanza alikuwa Saidna Umar. Saidna Umar akikuweka kiongozi, akiona uko hivi wewe, moja kwa moja pale pale on the spot unaondoshwa kwenye mamlaka. Na leo si tungekuwa mambo kama haya ingekuwa vizuri. Leo viongozi wetu fanya corruption, ufanywe reshuffle wakapelekwa mahali pengine, au ikija tena yule yule afanya corruption abeba pesa, kesho kutwa katika uchaguzi amekuwa governor na yeye anatuhuma tele za kuwa ameiba serikali. Haya ndio mambo yanavyokwenda. Oh, hizi ni dolatul kufri, lakini katika Uislamu mambo haya kulikuwa hakuna. Kwa hiyo Sayyidina Uthmani aliwaeka baadhi ambao walikuwa ni katika jamaa zake wanaohusiana, lakini walikuwa na kafaa. Bali kuna wengi katika wake aliwakosesha, akaacha kuwapa wadhifa. Kwa sababu nini? Kuleta uadilifu katika Uislamu.
Ambayo ameizungumza huyo Abdullah bin Saba asema, manake kwanza nimesema tuhuma ya kwanza alieneza ishaa mbovu kuhusu Uthman na ufisadi. La pili ni siasa katika upande wa mali. La tatu kwa sababu Sayyidina Uthman alikuwa ni mpole na alikuwa na huruma nyingi kwa raia wake. La nne, walimtuhumu kwamba aliwapa vyeo jamaa zake. La tano, walimtuhumu khalifa kwa yeye anachelewesha katika kuwafuatilia na kuwatukulia hukumu wale watu wake ambao aliwapatia cheo. Mvipi yani? Sisi watu wa Malindi tutoke twende tukamshtaki rais kuhusu gavana wetu au MC wetu au kuhusu viongozi wa serikali kadhaa katika ngazi za juu, kisha yeye akawa hatukui hatua. Sasa hawa wanapokuja kwa Sayyidina Uthman kwamba mtu fulani hafai, wao pale pale watakaondoshwe, na haiwezekani. Sasa Sayyidina Uthman alikuwa akiambia ngojea nifuatilie mambo haste haste, pole pole, mpaka nijue kwamba kosa liko pande gani, ndio nianze kuchukua hatua. Wao wakawa na haraka, wakasema la, lazima aondoshwe, aondoshwe, hafai, hafai. Ati katika mambo yao ni kweli kwamba kulikuwa na baadhi ya watawala walikuwa na kasoro kasoro fulani katika zile miji ambayo kwamba nilizungumza mimi. Mmoja katika jamaa zake upande wa mamake alikuwa anatuhuma za ulevi, kwamba yapiga mnazi yeye. Lakini leo nimesoma, ni kweli leo nimesoma, nimekwenda kuona kwamba huyu ambaye akiitwa Al-Walid, Uqba bin Walid, huyu ni kweli alikuwa ni kiongozi, alikuwa na tuhuma za ulevi, lakini Sayyidina Uthmani alichukua hatua, akaitwa, akaondoshwa kwenye utawala, akaletwa mpaka Madina, na alompiga mboko, aliyempiga mboko ni al-Imamu Ali karamallahu wajha. Na nitakwambia kwamba Sayyidina Uthman mshauri wake mkubwa na mtu wa kwanza alikuwa akimprotect ni Imamu Ali. Amini usiamini, katika walinzi ambao walikuwa kimlinda baada ya kutokea fujo, watu wakaona lazima bwana hana mwisho mzuri. Amini usiamini, Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu akamtoa wanawe wawili Hasan na Hussein, asema huyu kazi yake ni kumprotect na kumwangalia vizuri na kumtumikia nani? Sayyidina Uthman. Walikuwa hawana chuki. Ndio utaona watoto wao pia wameitwa Ali, mtoto wake yule Umari, yule Umari mtoto wake to Ali, wao kwa wao kuita majina ya wale makhalifa na mambo kama haya, kama vile wazazi wetu wakituita kwa majina ya wazee wetu waliopita. Kwa hivyo huyu alisimamishwa na akachukuliwa hadhi na akapigwa mboko, na alopiga mboko mwenyewe ni Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Bali kulikuwa mwingine akiitwa Marwan bin al-Hakam, huyu baadaye alikuja kuwa khalifa katika dola Umawiya. Kwa hivyo hizi ni tuhuma ambazo kwamba zimefanywa na huyu muasisi. Sasa huyu Abdullah bin Saba akawa sasa yeye kazi yake tu ni kumbom na kumtukana Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, bali masala ya utawala tena akaeneza habari akasema, huyu ni khalifa gani? Huyu khalifa amechoma miswahafu. Na ni kweli Sayyidina Uthman amechoma misahafu, lakini kulikuwa na sababu. Wewe kwa akili yako, Sayyidina Uthman ana wazimu achome msahafu kivipi? Sayyidina Uthman ndiye aliyekusanya Qur'ani, hii msahafu ambao kwamba sisi tunausoma leo. Baada ya kuonekana Abubakar alikusanya, lakini Qur'ani ilikuwa kidogo ina qiraa nyingi, ikatokea kuna misahafu fulani ambayo haistahiki kwa sasa kusomwa.
Ikatukuliwa ile miswafu kuhifadhiwa. Kama leo mfano madrasa msikitini kuna miswafu impasuka pasuka mathalan, sio miswafu ambayo kwamba haisomwi, pengine makaratasi yatakuwa yatakanguka yatakanyagwa, tutafanya nini? Huhifadhiwa. Sisi tukua watoto tukaambia nendeni baharini karibu na maji pale, nendeni mkafukue hii miswafu ambayo haisomwi, mwende mkaizike. Sasa Sayyidina Uthmani alichukua hukumu ya kuweza kuibadilisha ile miswafu ambayo kwamba ilikuwa haitumiki, ili kiraa kiwe ni kiraa kwa lugha moja ambayo ni hii sasa leo. Na hata ukifungua nyuma msahafu utaona jina la Sayyidina Uthman limeandikwa Rasmul Uthman. Aliwaweka mbalimbali mahafidhu Qur'an mbalimbali, kwa sababu wakati Abubakar, wakati Mtume alipokufa, Qur'ani haikuwa hakuna msahafu, usidanganywe. Ilikuwa Qur'ani imehifadhiwa kwenye vifua vya masahaba. Misahafu mingine imeandikwa kwenye mifupa, ingine imeandikwa kwenye mawe aina fulani, ingine imeandikwa kwenye makara ya mtende, ilikuwa ikiandikwa Qur'an kwenye makuti yale. Qur'an ilikuwa imehifadhiwa. Sasa ikawa ni shida, kila mmoja na lahaja zake, ikaleta matatizo. Ikawa Qur'ani iko, lakini kiraa vilikuwa viraa vingi, mpaka mwingine amwambia mwenzangu, hebu sikiza mimi nasoma vizuri kuliko wewe. Akisoma huyu tofauti na huyu, ikaonekana hii Qur'ani itapotea. Na alotoa rai ya Qur'ani kusanywe ni Sayyidina Umar, na Abu Bakar alikataa. Sayyidina Abu Bakar kwa sababu gani? Alisema hiyo ni bid'a, siwezi kufanya jambo ambalo Mtume hakulifanya. Mwisho akamrai akamwambia, sikiza khalifa. Sayyidina Umar amwambia Sayyidina Ali, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la kheri hata kama Mtume hakulifanya. Na sababu moja iliyosababisha katika vita vya Yamama, vita vya Yamama ni vita vya baina wale walioritadi na Waislamu. Abubakar katika vita vya kwanza au vya pili aliochukua hatua kila aloritadi apigwe vita, ikawa ni grupu kubwa, wengi sana, tena haswa grupu ya kina Yamama ambao walitoa mpaka mtume wao akiitwa Rahmanul Yamama, kina Musailamatul Kadhab. Kuna watu wajitia wao pia mitume shekhe. Ikiwa sasa Sayyidina Abubakar baada ya kuangalia maslahi ya Kiislamu, ikabidi sasa wapige vita nani? Hawa murtadini waliotadi katika Uislamu. Na sheria semaje? Mtu yoyote akitoka katika Uislamu anapewa siku tatu, hakurudi katika Uislamu siku tatu, yuktal kufran, bila kwisha. Na akirudi katika Uislamu zile siku tatu atalipa, kama kuna saumu, kuna swala. Sheria ya Kiislamu hii ni amri kutoka kwa Mola na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mitihani mikubwa aliyoipata Abubakar ni qitalul murtadin, kuwapiga vita hawa maritadi, mpaka wengine wakajitia mitume, wengine wakatoa mpaka Qurani zao, mpaka mwingine kuna mwanamke pia kitwa Sajah pia alijitia kwamba yeye ni mtume. Musailamatul Kadhab huyu akamwambia, wewe ni mtume na mimi ni mtume, kwa nini sikuoi? Kwa sababu gani? Nikikuoa tazaliwa nani? Mtume, au sio? Akamuoa, akamdanganya, hakumpa mahari, akawa mtume mwanamke na mtume. Hata Mtume Muhammad wake zake hakuwa mitume. Haya ni misukosuko ambayo kwamba watu walikuwa baada ya Uislamu na magari mtume alipokufa. Ndio Mtume Muhammad sallam katika siku ya Kiyama atakapokuwa katika birka hao vile inna atainaka al-kauthar, Mtume atawaita ummati ummati, jioni ummati wangu. Malaika atamwambia la la la, ya Muhammad subiri, kuna wengine si wako hawa, wewe hujui baada ya kuondoka wewe hawa walifanya nini hawa. Kwa hivyo katika vita vya Yamama Waislamu kupigana wale waliotadi waliuawa mahafidh 70, wote ni wasomi qura hao, makura wanaitwa mahufadh. Hawa waliuawa 70 katika vita hivyo. Saidna Umar akafadhaika, akamwambia Abubakar, hali mbaya, generation itakayokuja itakosa Qur'ani, mahafidh wanachinjwa, mahafidh wanachinjwa.
Sasa ni nini? Sasa wale waliobakia tuhakikishe kwamba Qurani imekusanywa. Mara kwanza, mara pili akakubali, mara tatu Mwenyezi Mungu akaukunjua kifua chake akakubali. Ikawa kila alohifadhi, haya Suratul Fatiha ije, sio mtu mmoja, itasoma watu wanne, watano, sita, kisha imesoma sawa sawa. Wakikhtalifiana kidogo, wanaangalia lugha tu Quraysh, lugha ya Maka, kwa sababu Qur'ani iliteremka kwa lugha ya watu wa Maka. Ikiwa kuna sirata au zirata au sirata kwa sin, walikuwa wakikhtalifiana. Sayyidina Uthman akimwambia andikeni kwa lugha tu Quraysh, inna hadha alquran nazala ala lughati Quraysh. Na utaona viko viraa viraa kidogo, lakini tofauti ni kidogo sana kulingana na lugha saba ambazo zilikuwa wakati huo wa Mtume Muhammad sallam, au matuko saba kwa lugha leo. Nafikiri hapa tumeelewa. Kwa hivyo yeye akaikusanya ile miswahafu ambayo kwamba ilikuwa mbalimbali ilihifadhiwa kwenye si vitu gani, ikabidi ikusanywe. Sayyidina Uthman akasema hizi ziweke kando, zichome, maanake zisilete tena ikhtilafu katika nini, katika umma. Ndio ukakusanywa msahafu mmoja huu ambao unaendelea mpaka leo. Sasa yeye akajaribu kutafuta kijikosa ambalo kwamba dhahiri utaona kama ni kosa, akaanza kuleneza kwamba huyu hafai kuwa ni khalifa, yeye anachoma misahafu na mambo mengine. Sasa habari hubana akaanza kupata nini? Kupata wafuasi wa Yaman, Basra, Kufa. Ikawa kila mji kuna mpinzani wa serikali wanampinga Sayyidina Uthman, na aloanzisha ni huyo. Kama vile leo haya tutafanya maandamano Kisumu, Nairobi, wapi wapi na kadhalika, wale wafuasi. Kwa sababu gani? Zile ishaa zishaenezwa na watu washatiwa sumu, tena wale watu ambao kwamba walikuja karibuni. Sasa Sayyidina Umar akawa Sayyidina Uthman akapata upinzani hali ya juu sana, akaanza kupata kampeni, kufanya kampeni na akaweza kupata raia kiasi fulani. Sayyidina Uthman akaanza kuambiwa habari, Sheikh Uthman, habari iliyoko si nzuri, upinzani umekuwa wevu na upinzani limekuwa kubwa, na hili litakuja mpaka kwako mwisho Madina. Sayyidina Uthman akajaribu kufanya dawa kuwatukulia tu kwamba waache tu, watakuja wenyewe wataelewa, yani akawachukulia kiulaini. Katika wakati wa Dhulhijja mwaka wa 35 ambao mwaka alioa yeye, fujo ilianza mwaka wa 34, mauaji yalikuja mwaka wa 35 Hijria. Walipoona kwamba kila wakifanya Sayyidina Uthman hawapuuza puuza, kila wakija na matakwa yao katika serikali wao wanapuuzwa. Sasa wale wakubwa wakubwa wana viongozi wao katika hao mutamaridini hao wapinzani ambao wana mapinduzi kwa lugha leo. Sasa wao wakaanza kuweka mikutano mbalimbali kushauriana tufanye nini sasa. Wakaanza kutoka katika miji muhimu. Miji muhimu ilikuwa ni Basra, Kufa, Misri. Hii ilikuwa ni miji ambayo kwamba ilikuwa muhimu sana sana katika Uislamu. Wakaanza kuzungumza, wakaweka mkutano, wakapanga mkutano wao, kisha wakatoka wakasema kila nchi au kila mji watoke viongozi wawili waende wakamface khalifa, tumwambie parwanja. Baada ya mkutano waelezewe msimamo wake na magani, twataka nini? Fulani gavana wa Egypt, gavana wa Suria, gavana wa Sham, gavana Palestine, hatuwataki, uwaondoshe, lazima uondoshe. Na wewe una kadha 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 kadha, tumwambie parwanja, yani kama delegate iende kumtembelea. Wakatoka wakaenda mpaka Madina, ndio ilikuwa ndio headquarter ya khilafa. Wakatoka wakaenda wakaingia, wakaomba ruhusa mpaka kwa Sayyidina Uthman, wakaingia wakaanza kuzungumza, wakazungumza matakwa yao, makosa ya Sayyidina Uthman aliyofanya, wakazungumza, wakataja majina ya wale magavana ambao walioko hawastahiki kuwa pale.
Na wao wenyewe waliotia wakati gani? Waliotia wakati wa hija pale. Mara nyingi Maka na Madina na mpaka leo ila yaumul qiyama huwa zinapokea wageni katika msimu wa hija na umra ila yaumul qiyama. Kwa hivyo kuanzia zamani kabla alislam wa baada alislam walikuwa wao wakija wakapeleka mswada wao bunge. Walipopeleka, Sayyidina Uthman akawasikiza kwa makini, akaambia mambo yenu nitatizama kwa makini. Hakuwajibu kwamba nitafanya, nitamuondosha, nitamuondosha. Na hii ndio sifa ya Muislamu, au sio? Ukiletewa habari yote mwanzo usitukue haraka, hatua za haraka. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akija mtu yote ni fasik kwa habari yoyote, kwanza hakikisha ni kweli ni urongo. Watu wanaweza kuharibu mpaka nyumba yako shekhe, ikiwa utashiriki rumors. Hawa sasa inakwambia lisemalo kweli, mimi nakataa kwamba lisemalo kweli. Haya anayosema Sayyidina Uthman kweli. Kwa hivyo akatoka majumua makundi makundi ya Ahlul Kufa na kiongozi wao, Ahlul Basra na kiongozi wao, wakaja wakamkabili Sayyidina Uthman face to face. Sayyidina Uthman pia na yeye akawatolea hoja, akawaelezea sababu za kuweka viongozi. Na nimemsahau ni khalifa gani katika makhalifa. Siku moja walikuja watu kuja kushtaki. Walipokuja kushtaki, yule khalifa alikuwa na akili, akaangalia akaona hawa ni matata, akawaambia kitu kimoja tu, maneno mawili, akamwambia haithuma takunu yu'mar alaykum. Na hapa nataka msikize kwa makini. Haithuma takunu yu'mar alaykum, vile nyinyi mulivyo ndivyo mtakopata viongozi. Mkiwa nyinyi raia watu wa corruption, mtapata viongozi wala corruption. Sikiza maneno mawili tu haya. Ikiwa nyinyi ni matata matata, basi Mungu atawaletea viongozi wenu matata. Sasa sisi hatupati kiongozi, unajua? Kiongozi wetu nani? Sisi wenyewe matata. Kadhi hafai, rais hafai, MCA hafai, mbunge hafai, imamu pia hafai, mimi pia sifai. Basi wewe pia hufai. Nani anafaa? Na kila ukikaa wewe kwenye baraza ni kubomu tu, si misikiti, si kila kitu. Kwa hivyo sisi tuna matata. Wakati wa Saidna Omar walipata kiongozi, hawakupata upinzani kwa sababu wenyewe walikuwa waadilifu. Mungu akawaletea Omar mwadilifu. Kulikuwa hakuna mpinzani wala fitna. Hizi fitna walimuona Saidna Uthman kuwa ni pole, ndio wakatumia for granted. Mbona mambo yao Khawarij ya kufanya bwana, nani alithubutu wakati wa Saidna Omar? Wallahi Saidna Omar akiletewa kesi aiamua pale pale, una makosa waondoshwa pale pale katika uongozi. Ndio akawa hawa hawapendwi na mtu yoyote ambaye atakuwa mkweli katika dunia hii, ima ataondoshwa au atakejeliwa, atafanya kila kitu, kwa sababu ukweli hakuna kubali ukweli. Na tutakuja polepole, Mungu akitupa hayo uzima, kueleza namna gani hawa walivyokuwa waadilifu na mambo kama hayo. Kwa hivyo hizi tuhuma ambazo kwamba walikuja wao walipomface wakavunjika moyo hawa jamaa, hawakupata majibu mazuri. Wao walitarajia moja kwa moja watakwenda nini? Watakwenda kusikizwa matokeo yao. Mpaka kuna wakati walimtumia Imam Ali karamallahu wajhahu, walimwona yuko karibu sana, akamwambia Ali, ya Ali, hebu sema naye khalifa, kuna matatizo kadha kadha kadha. Ali akamwambia, na Saidna Uthman akamkinaisha, japokuwa Ali katika imani yake hakukubali yote ambayo kwamba anayezungumza, lakini aliendelea kuwa naye akimlekeza, akimpa irshad mpaka kuwatoa watoto wake wakawa katika nyumba ya khalifa. Wajua mwisho walifanya nini hao? Baada ya ile grupu lishakuwa kubwa na kampeni, Wajua walifanya nini? Walipoona kwamba hawakupata majibu mazuri kutoka kwa khalifa, sasa walianza kutumia nguvu, wakawa wanaingia ofisini moja kwa moja, wanamtoa gavana, toka wewe ufai. Na Saidna kabla dhalika, Saidna Uthman aliposikia kuna matatizo, aliwaita magavana wote akawashauri, kila mmoja akamtolea ushauri wake. Mmoja akamwambia, akitwa Amir, ya khalifa, hawa wakosa kazi ndio wakafanya hivi. Wakumbuka kwamba sisi Saidna Umar, Saidna Abubakar walikuwa tukaenda tukipigana vita na makafiri tukitawala, sio tukifungua. Sasa imekuwa vita hakuna, ni fitna kwenda. Sasa iliyobakia nini? Hawa vile hawana kazi, tuwashughulishe kwenda kupigana na makafiri, wataacha kupigana wao kwa wao. Ikafika hadi pia wao kwa wao pia kupigana. Muawiya akamwambia katika familia yake, Muawiya ni Ibn Ammi, amwambia sikiliza, serikali, sheria ya Kiislamu inakubali kwamba wale wapinzani wamalizwe, wale ambao waliosababisha fitna. Kwa hivyo mimi naona hakuna haja ya kubembeleza. Kila aloasisi unafiki na kila aloasisi fujo, yule hafai kusaidiwa. Hawa ndio kile kitovu na asili, tukate kile kishina, tutakuja kuwapata na hawa. Sayyidina Uthman alikuwa ni mtu mpole. Rai hii ilikuwa rai nzuri hakika, na ndio dawa, lakini hakuifanya. Wakaanza kushughulika mambo ya vita, lakini vile vile tena sikio la kufa lisikii dawa, bado fitna zikawa ziko vile vile zinaendelea. Sasa imekuwa ufika hadi salala mtu aingie ofisini kwa nguvu kumtoa mtu nisikia vipi sasa. Ikawa ni fitna kubwa sana na mitihani mikubwa ambayo kwamba alipata Sayyidina Uthman katika ukhilafa wake ni hiyo. Sasa hii fitna ndiyo ambayo ilibadilisha mwelekeo wa tarehe ya Kiislamu au historia ya Kiislamu. Ikawa ndio sababu sasa watu kuata kwenda kufutahi miji na kuteka miji, kupigana na maadui kama Waromu na Wafursi wakati huo, na zikaanza kupigana wao kwa wao na kuanza kuingia ugomvi wa kimadhehebu. Sasa tuanza kueleza yale mambo ambayo natija zilizopatikana katika zile fitna. Likadhihiri grupu laitwa Khawarij, likadhihiri grupu likaitwa Khawarij katika awal mara. Hili grupu likajitia ati kwamba wao wanaangalia maslahi ya Kiislamu, wakimwona kiongozi jeuri hafai, wao watamtolea aya, hadithi, watamtoa. Na hawa wakajitoa katika amri ya khilafa, sisi hatumo katika utawala wa khalifa, tuko kivyetu. Sasa wao huzizungumza aya vile wanazozifahamu wao. Kisha likadhihiri pote lingine likaitwa Sabaia. Ndio hili pote la nani? La Abdullah bin Saba, ambayo katika madai yake, angalieni mtu alipokuwa mbaya, katika madai yake ashazungumza hayo, katika madai yake asema kwamba huu khilafa hastahiki kupewa mtu mwingine, nyinyi mmefanya makosa kuwapa hawa ambao wamepewa. Manake asema nini? Asema kuwa Abubakar hafai, Uthman hafai na Umar hafai. Nani anaostahiki? Wanaostahiki kupewa ni royal family ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kwamba anastahiki kupewa ni Alimamu Ali karramallahu wajha, kisha na kizazi chake tu ila yaum alqiyama. Hawa wengine hawataki kujua, ndio wakaitwa Rawafid, Khawarij.
Ni watu wametoka katika taa ya imam au khalifa. Yasemekana wao hawa hata watoto wao pia haiti majina Abubakar wala Umar wala Uthman, hawataki kabisa, hawataki hata kuwasikia. Hawa wakatangulizwa wakasema Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallam wao ni bora kuliko watu wote duniani. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Hiyo ikaitwa kitu inaitwa mughalat, wakawapenda na kuwatukuza mpaka kupita kiasi. Sisi twawapenda maswahaba, sisi twawapenda Ahlul Bait, wala huwezi kuingia peponi bila kuwapenda Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini hatupitishi kiasi wala kuwabagua, kwamba dini yetu haina ubaguzi, au sio Sheikh? Na nakumbuka katika maneno yako ukizungumza kwamba dini yetu haina ubaguzi, kuwa favor watu fulani bwana, wa fulani ni bora kuliko kina fulani. Sote katika Uislamu ni ndugu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, yule ambaye ni mtukufu mbele ya Mungu anamtambua ni mchaji Mungu. Hizi titles zilizonazo wewe mbwanyani mbwanyani ni kwetu tu duniani, lakini siku ya Kiyama Mungu haulizi nasaba yako wala wewe utoka kwa nani wala mbwanyani, hakuna. Sasa hawa ubaya wao si vibaya, walipita kiasi, inaitwa mughalat. Na hii tutakuja kueleza athari yake ilikuja kuleta nini kabla ya kuuawa Sayyidina Uthman. Fitna kama hii ya kupita kiasi kuwapenda hawa, kupita kiasi, sikusema kupenda, mimi nasema hata wewe pia ukipenda kiasi shekhe ni hatari, au sio? Too much love is poison, sio? Too much something haswa, kitu chochote kipita kiasi shekhe huwa ni sumu tena. Mpende mke wako, mpende mume wako, mpende, lakini isipite kiasi shekhe. Kuna mambo mengine shekhe itakuwa upside down, hasa kwa wewe ni rijal, arrijalu qawwamuna ala nisa. Japokuwa majumba yetu yanaendeshwa na kina nana nyumbani. Sasa hii ikapelekea mpaka mwisho kwenda kutaan, kuwadunga na kukosa heshima za wale masahaba. Hii fitna wakawa pia hawatambuliwi wale ambao wamebakia. Na mwisho sikudanganyi, katika ile fitna ilisababisha nani hawa? Khawarij, ikasababisha mauaji ya Sayyidina Uthman na mauaji ya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali maskini na yeye hakuona raha. Wajua jamaa walipomjia kumtagua alikataa mwanzo, alikataa kwa sababu wale ambao walikuja kutaka kumvote na kumbai Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ana akili wapi, aliona hawa hawana kheri, hawa hawa waliokuja kunichagua ndio watakuja kunipiga vita, hawa hawa ndio walioingia fitna ya Sayyidina Uthman, hawa hawa ndio waliosababisha mauaji ya Sayyidina Uthman, kisha hawa hawa ati wakuja kunichagua mimi ndiye khalifa. Lakini kwa insafu yake, kwa baadaye, kwa heshima ya watu fulani, ikambidi Imam Ali akubali kuokoa umma. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama umma kuwa na kiongozi. Leo haya maafa ambayo tunao sisi, hatuna kiongozi, lakini kiongozi hafai. Basi kweli sote hatufai, si muangalie yule ambaye hajambo. Hakuna kitu kibaya. Tuna jamii yetu Wahindi, sio wana kiongozi wao, wana matatizo yao. Wajua mpaka talaka haitoki vivi, talaka inakaliwa. Harusi zao pia unaziona kwa mwaka mara mbili tatu, talaka haitoki vivi. Sisi kila siku harusi, kila siku talaka, hatuna uongozi. Leo tuyasikitisha Waislamu kukosa uongozi mpaka majumbani. Sisi majumbani shekhe, tumekota si kiongozi tena, ni baba wale tu. Sasa hawa ikawapelekea mauaji hawa Khawarij, mauaji ya masahaba wao kwa wao na watu wawili wakubwa, nani? Sayyidina Uthman radhiallahu anhu na Imam Ali karramallahu wajhahu.
Ilipelekea mambo kama haya. Sasa mwelekeo huu ndio ukaharibu ile al-khilafatu rashida, kuitwa kwao ni khulafa rashidin, ikienda baadaye khilafa ikaenda kwa urithi, ikaja dawlatul Umawiya, the Ottoman, dawlatul Umawiya, Umayya Empire, ikitoka ikaenda dawlatul Abbasiya, the Abbasian Empire, kisha ikaenda Ottoman. Nafikiri mpaka sasa pia kuna katika TV kuna Ottoman Empire inaendelea, ambao wenyewe walikuwa ni Waturuki wakati huo, wanaitwa Al-Atrak Al-Uthmaniya. Mpaka 1924 juzi tu ndio khilafa ikaanguka, ndio Islamu wakaanguka kabisa mpaka leo. Ndio ikatoka hii group ikaita khilafa, wasema khilafa is the only answer, khilafa is the only solution. Tufuateni ile khilafa ar-Rashida, wale makhalifa ndio solution. Haya yote yataondoka kulingana na maoni yao. Mwisho ukawa sasa hata khilafa ni urithi. Mtu akiondoka mweka mwanae, ndugu yake, ami yake, kazini yake, namna hiyo. Sayyidina Uthman hakumweka ndugu yake na kazini yake khalifa. Sayyidina Umar alikuwa na watoto wake, hakuweka. Sayyidina Abubakar hakuweka. Kuna Abdurrahman bin Abi Bakar alikuwa mwadilifu, kwa sababu khilafa hauendi ni urithi, khilafa ni shura, ni haki ya Uislamu. Haya, swali ni je, Sayyidina Uthmani alibadilisha kama wanavyodai hawa? Sikizeni kwa makini. Sayyidina Uthmani kwanza hakuwabadilisha wale watawala ambao walitawalishwa kutoka wakati wa nani? Sayyidina Umar bin Khattab. Kwa nini? Kwa sababu Sayyidina Umar alimuhusia kwamba hawa ambao mimi ninaweka usiwaondoshe mpaka baada ya mwaka, utaangalia mwenyewe. Nini? Asifanye haraka. Lengo lake nini? Isije ikaleta conflicts au matatizo katika Waislamu. Na miji yenyewe ya utawala ilikuwa ni miji mikubwa: Kufa, Al-Basra, Bahrain, Dimishka, Misri, Palestine na Taif, Sanaa, Yaman, zamani ikiitwa Sanaa. Nafikiri ndio capital city sasa, na mambo kama haya. Hii ndio ilikuwa miji mikubwa ambayo ilikuwa na magavana na ilikuwa imelengwa sana. Sasa hebu angalia, sikupenda kuwataja magavana kina nani hapo kwa sababu ya wakati, lakini wallahi ukiangalia kwa makini, mimi niko na majina yao, ukiangalia kwa makini hawa watawala ambao wamewekwa katika kuangalia maslahi ya Kiislamu, wengi walikuwa hata si Makureshi kamwe, wala kulikuwa hata mmoja hakuna family ya Sayyidina Umar. Kwa sababu gani? Lianna Umar radhiallahu anhu kana yakhtaru ala asasi alkafaa. Sayyidina Umar alikuwa akichagua kiongozi, angalia uadilifu. Je, huyu astahiki? Hachagui kwa hawa, anaangalia utendakazi wa mtu, anaangalia dini. Zamani bwana, mpaka mtu kukubalika kuwa ni ustadhi au ni shekhe, ulikuwa mpaka upe majazo kutoka kwa wazee. Kina Imam Shafi hao wakubalika ulimwenguni, kina Imam nani wakubalika msikitini shekhe. Wazee ulama, bunge lilikaa likawapatia title, wewe ni shekhe fulani, shekhe fulani. Wallahi walipewa majazi, unaangaliwa mpaka kila kitu chako na tabia zako. Leo hakuna, leo kila mtu ni ustadhi, kila mtu shekhe. Nafikiri sote maustadhi mashekhe hapa, na kitu ambacho kinachodanganya zaidi ni shahada. Hizi karatasi ni muhimu kuwa nazo documents kwa ulimwengu wa sasa, lakini pia watu wengine wamedanganyika na hizi shahada. Sasa unaweza kupata mtu ni kiongozi lakini hana tabia, hana suluk. Tumeshinda mpaka mashule, kwenye madaris, Hata siku moja Baba Raila alizungumza kwamba sisi tumeshinda shule zetu kuwatoa watoto wazuri, watoto wachoma manyumba, ulevi na uchafu. Elimu yetu kwa sasa wao sasa nini? Alisema siku moja, hatukuwajenga watoto wetu, sasa elimu haiwajengi. Sasa Saidna Umar alikuwa haangalii na akaletwa mashtaka mara kadhaa, kumbe ni urongo. Tena hasa hasa watu wa Iraq. Watu wa Iraq walimsumbua sana, tena zaidi walimsumbua Saidna Ali. Sababu Saidna Ali alitoa headquarter yake akaipeleka Iraq, walimsumbua Saidna Ali akawapiza. Leo waangalie wa Iraq walipo, japokuwa wametoka na vyoni, lakini msimamo wao, angalia wakati wa Saddam na sasa. Tufanye Saddam alikuwa ni mbaya, je, angalie sasa iliyoko. Alikuwa super power, iko wapi leo? Na hiyo ndio mfumo wao, kujaribu kila super power ya Kiislamu kuja kuiangusha, kama vile walivyofanya ndara ndara wakati wa khilafa na mambo kama haya. Wakati wa Saidna Umar alikuwa achagua, alikuwa akiwafuatilia leo kama vile Magufuli anavyofanya, anaangalia upande wa dini na upande wa dunia. Akisikia kuna jambo lolote la khilafa ambalo kwamba liko pale la mtawala, anachukua hatua pale pale on the spot na kuondosha. Ikithubutu kwake kuna taksiri yoyote kutoka kwa nani mtawala, hukai ndani ya uongozi. Ni wallahi ushangaa ulimwengu wetu unavyoenda kweli kweli. Kule uzunguni nafikiri tutakubaliana kutoka corruption kama kwetu, lakini baadaye uchukuliwa hatua, utamsikia mzungu anjiuzulu. Hapa natamani kupata hivi, na kesi zitaenda zitamalizika, kwa sababu amekubali. Pengine kwa mfumainiwa tu na mke mwanamke wa watu nini tu katika ofisi yake, hii ndio nasema sababu ya kuondoka ofisini. Leo Mungu asijalie, itakuwa pengine kuna shekhe mkubwa anatuhuma mbaya mbaya na watu wote wanamsuta mpaka msikitini, lakini bado yeye ankazana vile vile, hakuna mwenye kumwambia, watu wazungumza vitotoloni, na yeye mwenyewe hawezi kujirekebisha na mambo kama haya. Sayyidina Uthmani hakumwondosha mtu yoyote katika wale watawala ambao wamewekwa na Sayyidina Umar kama alivyomuhusia, isipokuwa baada ya mwaka mmoja. Tena haswa haswa katika watawala wanne katika miji minne mikubwa ambayo kwamba ilikuwa ni hatari, hakuweza kuondosha. Miji mikubwa ilikuwa ni ipi? Ni Sham, Misri, Al-Kufa wal-Basra. Hii ilikuwa ni miji hatari. Kwa nini kwa miji hatari? Ni kwa sababu watawala walikuwa ni Wakristo, ni Wafurusi, lakini Warumi, Roman Empire walikuwa kikonomia na vituo vao vilikuwa ni hapa. Sasa kutoka kwao ilikuwa ni shida. Kwa hivyo hapa akiwa ni governor lazima awe strong, sababu wale Warumi Wafursi ni tisho. Kwa hivyo hapa hawakuondosha, akawabakisha. Ama ile miji mingine kwa muda aliwaondosha, pengine kuna suitafahamu yeye na raia, au kutoka corruption na fulani, au akamweka mtu fulani, aliwahi kuondosha kwa dharura. Lakini miji hii ambayo kwamba ilikuwa mikubwa, na hii miji minne, Sham, Misri, Kufa na Basra, walikuwa watu wa Madina na Maka na nchi tofauti wakipenda kwenda kule, kwa sababu ilikuwa kuna vituo vikubwa vya Kiislamu na majeshi makubwa ya Kiislamu yalikuwa katika nchi kama hii au nchi kama hizi. Sasa watu wa nje walikuwa wakipenda kwa mambo mawili. Wale watu wa akhira walikuwa wakija wakiungana na majeshi ya Kiislamu kwenda na kupambana na maadui wa Kiislamu, yani wataka thawabu dunia, thawabu la akhira, jihad na zinginezo. Kuna wengine wanataka dunia, walikuwa wakija kwa ajili ya kibiashara. Ilikuwa ni miji mizuri Kwa biashara mpaka leo. Sham leo ni Suria, Al-Kufa wal Basra leo ni Iraq, Misri ni Egypt. Kwa hivyo walikuwa wakija watu wazuri, walikuwa wakija kutaka thawabu, wakiungana katika jihad kwenda kufutahi miji ya Waislamu. Ama wale waliokusanyia mambo ya utajiri na biashara, walikija wakichuma riziki zao za dunia, walikuwa wakija majimbo haya wakifanya biashara ya ukulima na zinginezo, kubadilisha mali na mambo kama haya. Kwa nini Saidna Uthmani hakuona umuhimu wa kuondosha wale watawala ambao aliweka Saidna Umar katika hii miji ambayo kwamba ilikuwa ni hatari? Angalia mpaka leo utakubaliana na mimi kwamba hii miji ni hatari. Tuangalie Suria, ipigwa ikupigwa? Suria ilikuwa strong, au sio? Katika superpower za Kiislamu moja ilikuwa ni Syria, Suria. Maisha mazuri leo ndaradara leo. Mayahudi hao. Iraki kama ilivyokuwa ni target wakati huo na mpaka leo zimekuwa targeted. Saidna Umar, Saidna Uthman hakuweza kuondosha watawala katika wao, hakufanya haraka katika miji hii, isipokuwa baadhi ya miji aliwaweka na wengine akaweka ni kweli jamaa zake, lakini walikuwa wanastahiki kulingana na zile sifa na qualification ambazo kwamba waliokuwa nazo. Tena ilikuja isipokuwa baada ya mwaka mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, kesho ni kueleza zile natija ambazo kwamba zilizopatikana baada ya fitna, pamoja na kueleza mauaji ya Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Kisha baada ya mauaji kulitokea nini kabla hakujachaguliwa al-Imam Ali karramallahu wajhahu. Nadhani hapa inshallah tu yatatosha kwa leo inshallah. Moja ni hawa Khawarij ambao walitoka, na tutaeleza vizuri kesho Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabati lana fi dinina ma likulli untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama wa a'ta bi khairi lutfa kulla shar. Rabbana waslih lana kulla shun wa aqirra min ridha bika al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul al-manun wa fil istirar akram wa sakar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa malik al-haqq da'ana wal wafa bi kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala